Yes, bwana, moja kati ya issue ambayo sasa hivi inazungumzwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni kuhusu issue ya dada wa taifa na Hamisa Mobetto, na ni time nyingine ambayo Mange Kimambi akimlalua Hamisa Mobetto na kusema kwamba amekwenda kufanya surgery ya makalio, na baada ya surgery ya kwanza ambayo alikwenda kutengeneza shepu, this time around Mange bwana anatufahamisha kwamba Hamisa amekuwa na situation, I mean, ile kariba ya kwenda kufanya plastic surgery all the time, na amekuwa na tabia pia ya kuchukua mabwana za watu. So ni vitu vingi ambavyo Mange amekuwa na reveal kuhusu ukweli wa maisha ya Hamisa Mobetto, na amekuwa amwachie nafasi week back to back, amekuwa anazungumzia vingi kuhusu Hamisa, na this time amezungumzia surgery ambayo kaenda kuifanya pale nchini Uturuki, na akasema kwamba mwanamama huyu amekuwa anafanya surgery nyingi kwa ajili ya kuvutia wanaume mbalimbali, na akasema kwamba Hamisa amekuwa na tabia ya kuwachukua baadhi ya wanaume za watu kama vile alivyofanya kwa Aziz Ki na pia kwa Zari na Diamond, lakini pia kwa Billnass. So of course ni issue ambazo ameweza kuzireveal na kuzizungumzia kwa mapana zaidi Mange Kimambi. Sasa kabla siendelee, make sure kwamba na like na share na comment, subscribe, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel yetu hii. Sasa issue ya Mange kumtaja Hamisa kwamba amekuwa anafanya surgery nyingi ni issue ambayo pia Hamisa Mobetto ameweza kuizungumzia na kusema kwamba surgery ni sehemu ya maisha yake, kwa sababu yeye ni mwanamke ambaye anahitaji kuwa mzuri, lakini pia kuweza kuwavutia baadhi ya wanaume, lakini pia akasema kwamba yeye ni public figure, anahitaji kuwa na muonekano ambao mkubwa na wa kupendeza all the time. Sasa ni issue ambazo of course imeweza kuweka watu wengi katika mawazo, amini kuweza kuwapasua kichwa kwa kauli ambayo akaizungumza mrembo huyu ambaye sasa hivi amekuwa na muonekano bomba zaidi na kuweza kuingizwa katika competition na Wema Isaac Sepetu, na wapo ambao wanasema kwamba Hamisa nyota yake imeweza kumshusha mbali zaidi Wema Isaac Sepetu, ukiangalia namba kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia advertisement, I mean endorsement deals na contract ambazo amekuwa na saini Hamisa Mobetto zimekuwa ni nyingi kumshinda mrembo Wema Isaac Sepetu. So guys, niambie kwamba umeonaje baada ya kile ambacho kimezungumzwa na Mange Kimambi kuhusu surgery, lakini pia kuhusu tabia ya, I mean, tabia ya Hamisa Mobetto ya kuweza kuwachukua mabwana za watu. So guys, niambie hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe kwa bali zaidi. Bye bye.